Mimi naitwa Jafari Mbufu Makuka. Lakini na hili lingine walosema wanangu na wajukuu zangu, kweli kama nyinyi watu wa misitu jamani, tupelekeni salamu zetu kwa mkuu wa wilaya. Atumegee pale, sisi shule huku hatuna. Tupunguze ule msitu kidogo, kwa wengine uongo unaweza ukapungua. Sababu uongo utaendelea. Sijui kuna siku mwaka mmoja wametuambia Buguruni kuna mtu kageuka chatu. Kituo cha Buguruni kiliemewa mpaka ikabidi serikali isimame kidete kusawazisha watu. Lakini inavyosemekana kile inavyofika tarehe kama ile, uongo huo upo. Alikuwepo Simba Kidawa, akaja kuonekana chatu. Yote yanahusiana na mambo ya mali asili. Kesho tutasikia kuna tembo. Kwa hiyo ile tarehe ikifika, mimi nina wasiwasi. Leo tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi huu? Watatu? Watano. Mwezi wa 4 ushapita. Maana ile tarehe inakuwaga mwezi wa 4. Sasa tunakuja kuweka leo ndani, hatutoki, wengine tuna mambo pressure, mtihani mtindo mmoja. Lakini mimi nasema ndugu zangu, tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru. Nendeni mkafanye kazi zenu na msiache. Na sisi wananchi tuchukue tahadhari vile vile, tusiwe tunaamini moja kwa moja.
Jamani, tunaomba mazungumzo tunavyoyazungumza tuyaangalie kwa kina na tuyafikirie. Sio tunaleta habari ya uzushi kuwapa serikali tumbo joto, hawana raha, hawana amani kuja kutusikiliza sisi hapa wananchi, na simba hakuna. Ila la muhimu tuzungumze, ili umsitu umezidi sana, na sisi sasa hivi utunge yetu imeendelea. Watu tukatie angalau eka 5 tuweke shule ya watoto, labda hospitali. Hilo ndo naloliona mimi. Lakini kwa kusema hapa Utunge kuna simba si kweli. Mimi nazungumza hapa Halima Hemedi Kapungu Matumbi. Ukisikia mwingine photocopy.
Kila siku sehemu msituni tunaingia kule. Hiyo toka siku ya tarehe 18 labda watu tu walizuia watu wasiingie, lakini watu wanaenda. Hiyo ilitakiwa wafanyakazi labda mulijisahau katika kutembelea misitu yenu, muambiwe kuna simba ili mpate kufanya kazi ya kwenda kutembelea ile misitu muwe kazini baada ya kukaa ofisini. Lakini simba kama simba kwenye kata hii ya Vikindu, simba hakuna. Hakuna kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, toka siku tuliambiwa kuna simba mpaka leo hii hamna mtu rasmi alothibitisha kama simba wa hapa. Sawa, sisi wananchi tumesema tumemwona pale. Kwa utaalamu wenu toka tarehe 18 mnathibitisha mpaka leo tarehe ngapi? Tarehe 21. Kwa msitu huu hapa huu, asa angekuwa kashaonekana simba yuko mitaa gani? Hamna msitu mkubwa hapa wa kusema simba akajificha na magame wamekuja wasimuone yuko wapi.
Mimi nasema nakataa. Tungesikia simba akinguruma hapa Vikindu, watu wa Vikindu, watu sijui Kisemvule, sijui mwana, wangekuja kusikia jamani, tumesikia simba na unguruma upande huu. Lakini mimi nalala hapo nyuma hapa kwenye nyumba, kusema kwamba simba hapa kwenye msitu eti wamemwona ameunguruma, labda wamekutana na nyani ameguna. Wengine watofautisha hapa, wengine kuna nyani wakubwa anaweza kukuzuia njiani pale usipite, ukasema simba. Hawajatofautisha nyani na simba.
Taratibu zote tumezichukua, tumeangalia umbali alipokuwa yeye na umbali ambapo upo kambi zetu ambayo askari wanakaa pale pako karibu zaidi. Mungurumo wa simba akiunguruma kwenye msitu huu, nadhani karibu nusu robo tatu ya Mkuranga itakuwa imepata habari kwa simba anaunguruma, kuna simba. Yote hayo tumeyaangalia, lakini tulichokiona kikubwa, watu wengi hawajui tabia za tembo au tembo tabia za simba, na hawafahamu simba. Wanashindwa kutofautisha simba na nyani. Sababu unaweza kumuona hivi, ukimwona dume la nyani unaweza ukafikiria ni simba kama humjui. Kwa wale ambao wanafahamu ndio hivi. Kwa hiyo sisi wito wetu bado tunaendelea, kwa sababu ni kazi yetu hii sasa. Tumegundua hilo, tutakwenda kujipanga ofisini katika wilaya ya Mkuranga, tutapita kuzunguka katika vijiji vyote vile ambavyo tunaona vina viashiria hivyo tulivyovipata, kuwapa elimu ya kujua hao wanyama, kuwafahamu tabia zao na ulaji wao na nyayo na kadhalika, ili tuweze kuwaepushia wananchi, kuwatoa taharuki, waendelee kuishi maisha ambayo ya usalama, waendelee kufanya kazi zao.
Shughuli ambazo zinaruhusiwa kufanyika ndani ya hifadhi hii ni mbili tu. Hata mpango wa usimamizi Wa msitu huu unaruhusu kazi mbili peke yake. Ya kwanza ni kazi inayotakiwa kufanyika humo ndani ni utalii. Tunasema utalii ikolojia. Utunge oye. Ndio mambo yanayotakiwa kufanyika ndani ya nini? Ndani ya hifadhi. Jambo la pili ni ufugaji wa nyuki peke yake. Na hiyo sasa maana yake wanaweza kufanya wa vijiji vinavyozunguka, kwa sababu hii ni hifadhi yao. Tumeelewana jamani? Hii hifadhi usije kusema ni hifadhi ya Chala, yani mimi. Hifadhi hii ni ya kila mmoja, ni hifadhi ya Watanzania. Tukisema hifadhi ya serikali maana yake ni serikali ni nani? Tukimtafuta tutamuona serikali yuko wapi. Maana yake ni wewe, mimi na wote, na hata ambao hawajazaliwa wale. Ni hifadhi ya kwao. Kwa hiyo faida mojawapo ambao wananchi mnaweza mkafaidi kwa kuwepo kwa msitu wetu huu, tunafuga nyuki. Lakini kuna faida zingine ambazo ni nyingi zaidi.
Lakini niunge mkono hoja za wananchi wangu wawili. Niunge Bwana Salumu Moyogani na mzee wangu Mzee Mbufu kuhusu swala hili la msitu. Kama itawezekana, serikali mtuchukulie sasa maombi yetu, mtufikishie salamu zetu kwa mkuu wa wilaya na mheshimiwa waziri mwenye dhamana ya misitu, kuona kwa sababu msitu uko karibu yetu sasa hivi na Utunge ni kitongoji ambacho kimeshakuwa kikubwa sana. Hapo baadaye tunapoenda tunaweza tukawa tukapewa kijiji. Kwa hiyo ombi letu kubwa sana, kama ilikuwa inawezekana, waweze kutukatia hata ekari 20 pale tuweze kupata shule ya msingi, zahanati na kituo cha polisi na hata soko pia na uwanja wa mpira. Na imani kama watatufanyia hivyo kuhusu taharuki hizi tulizokuwa nazo karibu ya msitu huu, na imani zitakuwa zimesogea mbele, msitu tutakuwa nao mbali kwa zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.